Katika mada ya leo. Mitambo imetusumbua kidogo, lakini tunashukuru kila kitu imekuwa sawa. Ningependa tuombe ili tuweze kuanza kwa sababu ya muda. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi na kutulinda na kutupa nafasi na ili kwamba tuweze kusikiza neno lako. Uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Wapendwa, ujumbe tulio nao hapa watu wanaweza kukosa kutuelewa. Kwa sababu gani wakosa kutuelewa? Hata Yesu alikosa kueleweka alipokuwa katika ulimwengu. Lakini Yesu wakati wote alipokuwa anapeana ujumbe wake na alipokuwa anajaribiwa na shetani, maandiko yanasema kitabu kile cha Mathayo 4 na mstari wake ni ule wa 4. Maandiko yanasema hivi.
Mathayo 4:4 inasema, naye akajibu akasema,
Ndiyo, Yesu alipojaribiwa na shetani alijibu akasema, alijibu akasemaje?
imeandikwa, imeandikwa,
Kwa hiyo hata Wakristo wa siku ya leo wanahitaji kujibu kutokana na maandiko, waseme imefanya nini? Na ndio maana Yesu akaambia watu kitabu cha Yohana 5:39 ya kwamba Wakristo wanahitaji kuelewa maandiko.
imeandikwa. Haya,
Wanahitaji kuelewa maandiko wa Kristo, na ili kwamba waweze kuwa wanasema imeandikwa kuhusiana na imani yao. Maandiko yanasema hivi.
mwachunguza maandiko
Yesu akauliza, je, mwayachunguza maandiko?
kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima milele ndani yake, na haya ndiyo yanayonishuhudia.
Ndiyo. Na asante. Kwa hiyo maandiko yote yanamshuhudia Yesu, na ndio maana kuna umuhimu wa kuchunguza maandiko, maana maandiko yote kutoka mwanzo mpaka Ufunuo yanamshuhudia Yesu. Kwa hiyo maandiko yanamshuhudia Yesu, na Wakristo wa kweli lazima watake na watafute kuelewa maandiko. Kitabu cha Mathayo 24, 22 samani, mstari wa 29. Mathayo 22, 29, maandiko yanasema hivi.
Inasema hivi 19,
22, 29.
nionyesheni fedha ya kodi.
Unasoma wapi? 22, 29.
Aya inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia,
Haya, barikiwa. Yesu akajibu akawaambia, ndiyo,
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
wala hata kipindi cha mwisho duniani ni kwamba watu wengi watapotea kwa sababu hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu angependa tuweze kuelewa maandiko, angependa tuelewe maandiko kama Wakristo. Sasa nataka leo tuingie katika mada ya kuangalia Babeli ya mwisho duniani. Kuna kitu ambacho kinaitwa Babeli ya mwisho duniani ambayo imeanguka, Ufunuo 14 mstari wa 8. Na Mungu ametuonya dhidi ya Babeli ya mwisho duniani, Babeli ambayo imeanguka, na ili tusije tukaanguka pamoja na Babeli hii. Wakristo wanahitaji kuchunguza maandiko wakapate kuelewa, je, Babeli inayozungumziwa katika Biblia ni Babeli gani ambayo inawezekano ya kwamba imeanguka, na Wakristo wanaweza jipata wameanguka pamoja na Babeli ikianguka. Ufunuo 14 mstari wa 8.
Kisha mwingine malaika wa pili
Kumbuka tumepewa ujumbe malaika watatu kipindi cha mwisho duniani, malaika wa pili.
akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Ndiyo maandiko yanasema umeanguka, umeanguka Babeli.
mji ule ulio mkubwa,
Kwa hiyo mada yetu ya leo ni Babeli ambayo imeanguka. Maandiko yanasema hiyo Babeli ni mji mkubwa.
maana ndiyo ulionyesha mataifa yote mvinyo ghadhabu wa uasherati wake.
Kitu gani? Kwa hiyo Babeli hii imenywesha dunia, mataifa yote mvinyo ya uasherati wake. Kwa hiyo tutaangalia hata huo mvinyo ambao umelevya dunia. Kwa hiyo tunaangalia Babeli ya mwisho duniani. Sasa Babeli ambayo imeanguka, Mungu ametoa onyo dhidi ya Babeli hii. Tunataka tuiangalie kabisa, na nataka uweke mshipi safety ndio tusije ukaanguka kama huyu jamaa. Maana pia Babeli imeanguka, usije ukaanguka inapoanguka. Sasa weka mshipi vizuri hata usije ukaanguka. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wanaweza funga macho yao waseme sitaki kuona ukweli, na mwingine naye anafunga masikio anasema sitaki kusikia ukweli. Lakini ukiwa Mkristo wa kweli, tafuta kujua kweli za Mungu. Usije ukafunga masikio yako wala macho yako, hutaki kusikia na hutaki kuona kweli. Maana ukifunga macho yako na masikio yako ili usione na kusikia kweli za Mungu, Mungu unakuja ambayo utaweza kusema oi, I wish I knew. Kama ningejua kwamba Babeli imeanguka, Singekubali kutofungua masikio yangu na macho yangu ili nisikie na nione kweli za Mungu, nielewe na ile kwamba nikapate kuokolewa. Sasa tunaingia kwenye maandiko, tunaangalia Babeli ya mwisho duniani, Ufunuo 17 anzia mstari wa kwanza.
Inasema, akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema,
Twende wenye ndiyo wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku,
njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
uka iyo uka uka njoo. Maandiko anasema njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
aketie juu ya maji mengi,
Sasa kuna kahaba mkuu, maandiko anasema ambaye ameketi juu ya maji mengi. Twende.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Na huyu kahaba mkuu amezini na wafalme wa dunia. Twende.
nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake.
Unaona, kwa hiyo hapa kuna kahaba anazungumziwa. Huyu kahaba anafanana aje? Hapo hapo mstari wa 3 inasema
Akanichukua katika roho jangwani, nikaona mwanamke
ndiyo. Kumbe yule kahaba ni mwanamke, ni kahaba ambaye ni mwanamke. Twende.
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Na huyu mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
na huyu mnyama ako na majina tena ya makufuru.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Wewe umeiona kama mambo yako katika Biblia? Jiulize leo, uliona mahali ulifundishwa kitu kama hii? Na unataka kujua na unataka kuelewa. Maandiko yanasema Yohana wa Patmo alionyeshwa na Mungu mwanamke kahaba ambaye amekalia mnyama mwekundu sana, na huyu mnyama mwekundu sana ako na vichwa saba na pembe 10. Malizia.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Ndiyo. Na ndiyo. Na ndiyo. Huyu mwanamke ako na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Endelea.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Ndiyo. Ako na jina ambalo ni la siri, siri yako nayo mama. Twende.
Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi.
Ati ndiyo. Na kwa hiyo ni kusudi la Yesu ili kwamba kila Mkristo akapate kuelewa habari za mwanamke huyu kahaba ambaye amekalia mnyama mwekundu sana, aliye na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Na huyu mwanamke kahaba anaitwa mama wa makahaba na machukizo ya nchi, na anaitwa Babeli Mkuu. Babeli Mkuu. Kwa hiyo ndio Babeli ambayo tunazungumzia. Hii Babeli ni mwanamke kahaba, na huyu mwanamke kahaba pia maandiko anasema ni mama wa makahaba. Maana yake ako na watoto ambao ni kahaba sawa sawa na yeye. Nifuate vizuri ili upate kunielewa. Sasa mwanamke amekalia mnyama, mtumishi, haya ni mambo ina gani?
Naam,
Ukiangalia katika Biblia, Mungu anazungumza kwa njia ya mifano. Nipe kitabu cha Hosea 12, Hosea 12 mstari wa 10.
inasema tena, nimenena na hawa manabii, nami nimeongeza maono,
Na iseme ndiyo na manabii kama Danieli na kama Yohana wa Patmo. Twende.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Kwa hiyo hii ni mifano, si mambo ya kawaida. Hii ni mifano na iko katika Biblia. Na naomba uchukue Biblia yako, hata wewe chukua kalamu, andika Ufunuo 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho, mstari wa 18. Enda uangalie nyumbani uone kama imeandikwa hivyo vile tutasoma. Sasa Ufunuo 17 inazungumzia mwanamke huyu. Sasa hii ni mifano. Hii mifano inamaanisha nini? Nipe sasa kitabu ni kile cha Waefeso 5. Tunaangalia, je, mwanamke katika unabii wa Biblia inamaanisha nini? Mwanamke katika unabii wa Biblia inamaanisha nini? Maana hakuna mwanamke ameonekana amekalia mnyama mwekundu sana katika ulimwengu huu. Hakuna. Lakini hapa kuna mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana, na huyo mwanamke ni mama wa makahaba na machukizo yote ya nchi, na huyo mwanamke pia anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Sasa huyu mwanamke katika unabii wa Biblia kitu gani? Naomba nipe kitabu cha Efeso 5, kwa sababu Babeli ya mwisho duniani imetengenezwa na makundi matatu. Imetengenezwa na makundi matatu. Makundi ya matatu, kwanza ni mwanamke yule kahaba. Kundi la pili ni wafalme wa dunia ambao wanashirikiana na yeye. Alafu kundi la tatu ni watoto wake ambao ni kahaba sawa sawa na yeye. Makundi matatu yanatengeneza Babeli ya mwisho duniani. Sasa mwanamke katika unabii wa Biblia kitu gani? Waefeso 5:25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
Wanaume kama ni Kristo Yesu Alilipenda kanisa
akajitoa kwa ajili yake.
akajitoa kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo maandiko yanasema Yesu Kristo alipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Na maandiko yanasema wanaume wapenda wake zao kama vile Kristo Yesu alipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Paulo anamaanisha nini? Waefeso 5 mstari wake wa 32.
Biblia inasema siri hiyo ni kubwa,
Na iseme siri ya mwanaume kupenda mke wake, hiyo ni siri kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Na Kristo mwanaume, kanisa Unaona, kwa hiyo katika unabii wa Biblia mwanamke ni kanisa, na ndio maana Yesu ako na kanisa lake.
mwanamke.
Yesu ako na kanisa lake hili ambayo inaitwa Bikira Safi, hili ambayo unaiona pande hii. Kwa hiyo wanawake ni aina mbili. Kuna mwanamke bikira safi, mke wa Yesu wa Ufunuo 12 kuanzia 1, na kuna mwanamke kahaba aliye na watoto. Kuna mwanamke kahaba aliye na watoto ambaye amemkataa Yesu kuwa bwana wake. Sasa tunaangalia yule, atuangalie huyu. Yesu ako na kanisa lake, mke wake. Nipo Wakorintho wa pili 11 na mstari wake wa pili. Yesu ako na mke wake, kanisa lake. Nipe andiko hiyo.
Wakorintho 11.
Wakorintho wa pili 11 na mstari wake wa pili, maandiko yasema.
Maana naonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
Ndiyo. Huyo ni Paulo anasema. Paulo anasema anatuposea mume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi.
nini? Kwa hiyo Yesu ako na kanisa lake linaitwa Bikira Unaona, Bikira Safi, kanisa lake Bikira Safi.
Safi.
Kwa hiyo Yesu ako na kanisa lake, mke wake. Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7 mpaka 8.
19:7 Ufunuo inasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja.
Na iseme Kwa nini? Harusi ya mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu Kristo, kulingana na kitabu cha Yohana 1:29. Yohana anamuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa malizia andiko.
Kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja, na mkewe
Na kumbe Yesu ako na mke wake na mkewe Sasa angalia Mkristo, unahitajika kuelewa mambo haya, usijifanye hutaki kuelewa.
amejiweka tayari,
Angalia maandiko yanasema Mkristo wa kweli lazima aelewe unabii wa kitabu cha Ufunuo, aelewe mambo ambayo yameandikwa ndani yake. Hapa tuko na mwanamke bikira safi, mke wa Yesu, mke wake amejiweka tayari, naye
naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
ina twende ni kwa hiyo kuna watakatifu wa Mungu, kanisa la Mungu, watakatifu wake. Lakini hapa tuko na mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba amekalia mnyama mwekundu sana. Unaona? Sasa ukiangalia katika Biblia, mwanamke kahaba, maandiko yanatuambia, usijali, wale wako na ibada yao pia.
Safi.
Wale wako na ibada yao, hiyo ndio imeingia kwa akili kabisa, si mambo ya Mungu. Sasa turudi tu hapa, usijali. Wale wa Mungu wataelekeza mawazo yao katika mambo ya Mungu. Wale wa ulimwengu wataelekeza mawazo yao katika mambo ya ulimwengu ambayo inapita kama upepo. Sasa mtumishi, ukiangalia katika maandiko, maandiko yanatuambia kwamba hapa kuna mwanamke kahaba.
Nipo.
Sasa mwanamke huyu kahaba, hebu angalia, amekalia mnyama mwekundu sana. Mnyama katika unabii wa Biblia tuliona ni nini? Danieli 7:23.
Inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Twende. Ndiyo. Hata yaani mnyama wa nne, maandiko yanasema ni ufalme wa nne juu ya dunia. Mnyama wa nne ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hiyo mwanamke huyu aliyekalia mnyama mwekundu sana, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye anaendesha serikali, yaani kanisa na serikali pamoja. Shika hiyo pointi. Maana maandiko yametuambia mwanamke ni kanisa, na pia ikatuambia kwamba mnyama ni ufalme. Sasa hii kanisa inaendesha ufalme, yaani it is a church riding state.
State.
Unaona, it is church and state, church and state, kanisa na serikali pamoja.
Pamoja.
Naomba ushike hiyo pointi. Kwa hiyo mwanamke ni kanisa, mnyama ni serikali. Mwanamke kanisa, mnyama serikali. Kwa hiyo hili kanisa la kiserikali na ni kanisa inaendesha serikali, mtumishi.
Ndio.
Sasa tuangalie hii ni serikali gani? Maana hii ni kanisa inaendesha serikali.
Mnyama.
Hii ni kanisa gani ya kiserikali na hii ni serikali gani? Ndipo sasa Ufunuo 17 rudia mstari wa 3.
3 inasema, akanichukua katika roho jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Na iseme nikaona kanisa linaendesha serikali. Twende.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Na hii serikali imejaa majina ya.
makufuru, makufuru.
Sasa tunauliza Biblia, kukufuru ni kufanya nini? Hii tupate kuelewa kanisa hili la kiserikali. Kukufuru ni kufanya nini? Nipe Yohana 10:33.
10:33 inasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Na iseme ndiyo safi na ndiyo. Kwa hiyo kukufuru, maandiko anasema ni mwanadamu kama mimi na wewe kujifanya kuwa Mungu. Kwa hiyo hii ni serikali ya kikanisa ambayo imeweka wanadamu wanajifanya kuwa miungu, yaani wanadamu wamejifanyisha sawa sawa na Mungu, wamechukua majina ya Mungu. Maana maandiko yanatuambia mwanamke, hii kanisa hili linaendesha serikali, serikali ambayo iko na majina ya makufuru. Maana yake iko na majina ya Mungu. Jina moja la Mungu mtumishi, Yohana 17. Yohana 17, naam, nipe mstari wake wa 11.
17:11 yale inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
Na iseme huyu ni Yesu anasema, lakini hawa wamo ulimwenguni.
Nami naja kwako, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Nani? Ati nani? Ati nani? Unaona, kwa hivyo anaitwa Holy Father, yaani kanisa la kiserikali limeweka mwanadamu ambaye anaitwa Baba, anaitwa Holy Father, kanisa na serikali pamoja.
Mtakatifu.
Kwa hiyo Mungu anajaribu kurudia. Kwa nini Mungu arudie jambo moja mara mbili ama tatu? Nipe kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili 13 mstari wa kwanza. Hivyo serikali tuliona Danieli alizungumzia jana, Danieli alizungumzia jana. Leo anayezungumzia ni Yohana wa Patmo. Kwa hiyo Mungu akitaka kuthibitisha kitu ni cha kweli, lazima azungumze mara mbili ama tatu. Nipe kitabu hicho, Wakorintho wa pili 13:1, tuende.
Inasema hivi, hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno litathibitishwa.
Ndiyo, vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Unaona, kwa hiyo ili Mungu athibitishe jambo lazima azungumze kwa vinywa vya mashahidi wawili au.
Watatu.
Unaona, shahidi wa kwanza alikuwa ni Danieli, shahidi wa pili nani?
Yohana Patmo.
Unaona, kwa hiyo lazima jambo lithibitishwe na Mungu ili Wakristo waelewe jambo hili la kweli kabisa na wasikuwe na jambo la kuwa na shaka. Sasa hii ndio serikali tunazungumzia, serikali ya kikanisa ndio inaitwa kanisa la Roma, serikali ya Roma na iko na kanisa. Lakini utashangaa ya kwamba Kenya hii iko na kanisa hilo, watu wanaenda kanisa la Kiroma na wasi wa Roma, lakini wanaenda kanisa la nini? La serikali ya Roma.
Roma.
Kwa nini serikali ni kanisa la serikali? Ndiyo, kiongozi wake ni kama kiongozi wa serikali. Akikuja Kenya atakuja kama kiongozi wa kanisa peke yake, lazima ataenda ikulu ya rais. Kumaanisha yake yeye pia anatawala masuala ya serikali kama pia na masuala ya kanisa. Na shetani alisema aje? Alisema atatawala masuala ya serikali na kanisa. Wapi? Isaya 14:12.
Inasema hivi
Shetani alisema ataunganisha serikali na kanisa pamoja.
pamoja, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Twende. Huyo ni Yesu wa shetani, ndiye alianguka kutoka mbinguni.
ewe nyota alfajiri, mwana asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa.
Twende. Ewe. Na shetani ndiye ameangusha mataifa hata wa leo. Twende.
Nao ulisema moyoni mwako,
Shetani ili afukuze mbinguni alikuwa na ajenda tano, akasema ndani ya moyo wake.
nitapanda mpaka mbinguni,
Unaona, point namba 1 akasema nitapanda mpaka.
mbinguni nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Twende. Kwa hiyo shetani ako na kiti, yaani ufalme tuliona. Twende.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
Nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Tulia. Kwa hiyo shetani alisema ataketi pande za mwisho za kaskazini na ataketi katika mlima mtakatifu. Shetani akasema ataketi mlima, katika mlima. Maana ya mlima tuliona ni kanisa kulingana na kitabu cha Mika 4:2, kitabu cha Isaya 2:2, kitabu cha Isaya 56 mstari wa 7 na kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 15, ya kwamba mlima ni kanisa. Kwa hiyo shetani hata yeye mwenyewe alisema Atainua kiti chake, yaani ufalme wake, aingize ndani ya nini?
Kanisa.
Maana ya kiti ni ufalme. Nipe kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 19.
Zaburi 103.
Mstari wa 19.
19 inasema hivi.
Sasa shetani alikusudia kuweka ufalme wake ndani ya kanisa, ili atawale masuala ya kanisa na masuala ya serikali pamoja.
Kanisa, serikali.
Twende.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
Bwana Mungu ako na kiti chake cha enzi, naye shetani ako na kiti Sasa Bwana ako na kiti chake cha enzi Twende.
chake. mbinguni, na ufalme wake.
Kumbe kiti maana yake ni Unaona, kwani shetani anaposema ako na kiti anasema ako na Unaona, na akasema kiti chake, yaani ufalme wake ataweka ndani ya nini?
ufalme. ufalme. Kanisa.
Unaona, kwa hiyo shetani usicheze na yeye, usicheze na shetani. Kwa hiyo shetani alisema ya kwamba atatawala masuala ya serikali na kanisa, atatawala masuala ya serikali na kanisa. Kwa hiyo serikali na kanisa pamoja. Unaona, serikali na kanisa pamoja.
Pamoja.
Sasa wacha tuingie kwenye maandiko tuendelee kuangalia. Je, hii kanisa ya kiserikali iko duniani na imeteka dunia? Kwa hiyo hivyo serikali tuliona jana, serikali pia pembe mdogo, serikali ya mwisho duniani ambayo itaamua kuteka dunia mzima, na watu wengi ambao wanajiita Wakristo watapotea wasijua kwamba wametekwa na serikali hii. Tuishi kukufuru ya pili, Marko 2:7, nipe andiko hiyo.
Ndipo Marko 2:7 maandiko
Yaani hii ni serikali ya kikanisa ambayo wanakufuru. Maandiko yanasema
mbona huyu anasema hivi?
Ana Twende.
Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu.
Ndiyo. Ndiye. Kwa hiyo hii ni serikali ambayo inadai kusamehe dhambi kama Unaona, nipe kitabu cha Luka 5:21.
Mungu. 5:21.
5:21. Anayesamehe dhambi ni Mungu, hakuna mwanadamu anafaa kusamehe dhambi. Lakini mfumo huu ama system hii ni system ya kikanisa na kiserikali pamoja, wanadai kusamehe dhambi kama Mungu, na pia wameweka wanadamu anaitwa jina la Mungu, jina Baba Nipe andiko hiyo sasa.
Mtakatifu. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Nini? Sasa hapa wakawa na mwatusi Yesu, wakasema nani huyu anayesema maneno ya kukufuru?
Nani aweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Ndiyo. Kwa hiyo ni Mungu peke yake ndiye anasamehe lakini si Unaona, kwa hiyo mwanadamu hawezi kusamehe dhambi.
dhambi, mwanadamu.
Anayesamehe dhambi Mungu peke yake, lakini hawa wanajidai kusamehe Unaona, kwa hiyo mfumo huu ndio Paulo aliuona mtumishi.
Peke yake. dhambi. Ndio.
Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 3. Paulo aliona mfumo huu wa kikanisa na serikali pamoja, na akasema ndio mfumo wa mpinga Kristo. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule kengeufu,
Twende. Ndiyo. Siku ya Bwana Yesu kuja, lazima kwanza ukengeufu ukuje, watu waachane maandiko, waanze kufuata mawazo yao. Twende.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Lazima kwanza mtu wa kuasi afunuliwe, anaitwa mwana uharibifu, maana ameharibu.
mwana uharibifu,
Twende.
Yule mpingamizi,
Anaitwa mpingamizi, maana amepinga nani?
Kristo.
Unaona, anaitwa mpinga Kristo. Twende.
Ajiinue nafsi yake juu ya kile kitocho Mungu,
Na mpinga Kristo ni mwanadamu ambaye anajiinua nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa ama Unaona, hata yeye mwenyewe anaabudiwa na ako na ibada yake.
Mungu kuabudiwa.
Twende.
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, Hekalu ya Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Unaona, ameketi ndani ya nini? Twende. Yeye Sasa kama vile Mungu ameketi ndani ya hekalu la mbinguni na amezungukwa na malaika na wazee 24, hata mimi anasema hata mimi nazungukwa na malaika na wazee 20 wangapi?
Wanne.
Unaona, shetani hivyo ndivyo ameteka. Ameteka wanadamu kupitia kwa serikali ya kikanisa. Unaona?
Ndio.
Kwa hivyo Mungu ni mwema kwetu na angependa tuelewe mambo haya. Sasa maandiko yanatuambia serikali ya kikanisa ambayo waliamua kuweka wanadamu kama Mungu. Sasa ukiangalia kitabu cha Danieli 11, nipe andiko hiyo. Danieli 11, angalia mstari, angalia kwanza Danieli 8:23. Danieli 8:23, maandiko yaseme.
Aya 8:23 Danieli.
Inasema,
na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
ati wakati wa mwisho wa ufalme wao
wako sawa atakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo,
ndiyo, mfalme mwenye uso mkali anayefahamu mafumbo Ati atafanya nini?
atasimama. Atasimama.
Twende.
Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Yaani huyu atakuwa na nguvu nyingi mno,
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe,
si kwamba ni kwa uwezo wake mwenyewe. Twende.
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu.
Unaona, ataharibu kiasi cha kustaajabisha kina nani? Kwa hiyo watu watadanganyika, ataharibu mpaka wanadamu wachanganyikiwe.
Watu.
Kwa hiyo hii ni serikali ya kipekee. Ndipo Danieli 11:36. Danieli kwanza nisomee Danieli 11, nipe mstari wake wa 31 hapo.
Aya, Danieli ni 11 31.
31. Na iseme.
Inasema hivi: na wenye silaha watasimama upande wake,
Iseme. Sasa hiyo serikali maandiko yanasema wenye silaha watasimama upande wake,
nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
ndiyo, twende, ndiyo, soma. Maandiko yanasema wataamua kusimamisha chukizo la na ukiangalia Mathayo 24 mstari wake ule usisome, ukisoma mstari wake wa 15 maandiko yanatuambia Yesu alisema wakati mtaona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama mahali wapi?
Uharibifu. Patakatifu.
Asomaye Unaona, kwa Yesu alituelekeza kusoma kitabu cha Danieli.
afahamu.
Sasa hapa kuna chukizo la uharibifu linafanya nini?
Linasimamishwa Na wao
Wapi? Mahali patakatifu. Kwa hiyo chukizo la uharibifu likiingia ndani ya kanisa.
Kanisa.
Endelea kusoma mstari wa 36. Hiyo chukizo la uharibifu ambalo lilisimamishwa ndani ya kanisa ni nini?
36 Danieli 11 inasema, naye mfalme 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 atafanya kama apendavyo.
Na iseme ati nani? Kumbe hiyo chukizo ni mfalme. Twende. Huyo mfalme atafanya kama apendavyo. Kwa hiyo serikali ya kifalme ni serikali na kanisa, yaani ni kanisa la kifalme. Maandiko yanasema huyo mfalme atafanya kama apendavyo,
Naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
ndiyo, Twende. Maandiko yanasema atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika, wala hatajali miungu ya baba zake,
ndiyo, Twende. Ndiyo, Unaona, endelea. Hatajali miungu ya baba zake, hatajali Mungu wa Isaka, Yakobo, Ibrahimu.
Yakobo, Danieli, Isaya,
Unaona, endelea kusoma.
Wala yeye aliyetamaniwa na wanawake.
Hata mjali Yesu na hata wanawake hawatamani kabisa. Unajua waoi kwa sababu gani hawatamani wanawake?
Wanawake.
Unaona, na sivyo peke yake, hawatamjali Yesu, hawatamjali Yesu. Hii ni serikali ya kipekee sana, serikali ya ya kikanisa.
Kanisa.
Maandiko yanasema. Sasa ukisoma mahali uko unasoma, hii ni serikali ya kikanisa ambayo itateka watu na itateka kina nani? Nipe kitabu hicho cha Wathesalonike wa pili 2, nipe mstari wake wa 8. Watateka kina nani? Nipe andiko hiyo.
Aya, Wathesalonike ni wa pili 2 aya yake ni ya 8.
Ndiyo.
Inasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi.
Lazima yule asi afunuliwe. Mungu anasema lazima huyu afunuliwe, lakini watu wengi siku ya leo, hata ulimwengu wa Kikristo siku ya leo wamemficha kabisa, hawataki kumfunua.
Na afunuliwe, ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake
Maandiko anasema lazima afunuliwe. Twende. Kwa hiyo hii system itakuja kuangamizwa na Yesu. Twende.
na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Yesu akionekana mawinguni, hii system itaisha kabisa, itaangamizwa. Soma.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
Ni kwa watu wengi wanafikiria huyu anafanya kazi ya Mungu, kumbe ni ya nani?
Shetani.
Endelea.
Kwa uwezo wote na ishara
Na atakuja na uwezo wote na ishara ametumana ili miujiza ifanywe.
na ajabu za uongo,
Twende.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu,
Na atakuja na madanganyo yote ya udhalimu
kwa hawa wanaopotea.
Ati kwa wale wanaofanya nini? Kwa wale ambao wanafanya nini?
Wanaopotea.
Kwa hiyo wale wote ambao wanatafuta kupotea watadanganyika na yeye.
Wanaopotea.
Twende.
Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
Watu kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli Twende.
wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
Hawa maandiko anasema Mungu atawaletea nguvu ya upotevu ili wapate kuamini uongo,
wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
bali maandiko anasema wale ambao kukubali kupenda kweli ili waokolewe, bali kazi yake kujifurahisha katika udhalimu. Maandiko anasema watadanganyika na watapotea na watahukumiwa wote ili waangamie.
Waangamie.
Lakini si kupenda kwa Mungu ili kwamba waangamie, ni wao watatafuta kuangamia. Kwa nini? Hawataki kweli. Ndio maana watu wengi hawataki kweli. Mtumishi, kwani kweli ni nini? Watu wengi kwa sababu hawataki kweli, wanataka mambo ya kujifurahisha.
Kujifurahisha nafsi zao.
Unaona? Ndio maana watu wameingia katika ajabu za ibada za ajabu ajabu, zingine za mipira. Mtumishi, nakuja kuonyesha hapa mipira ni ibada na imeteka watu Hata Biblia haiwezi kaa kwa akili.
Mawazo.
Kile kinakaa kwa akili ni wachezaji wa Man U, Chelsea, sijui Arsenal Unaona?
na substitutes.
Lakini muulize wanafunzi 12 wa Yesu hajui, na anataka kwenda mbinguni.
Hawajaibadilika.
Na hawajaibadilika, na anasema Bwana asifiwe sana, nataka kwenda mbinguni. Mbingu gani? Angalia. Sasa tutakuja kufundisha hiyo ni ibada ambayo shetani ameleta ya mipira ili watu wateke mawazo wasisome Biblia. Tutakuja kufundisha hapa na Biblia.
Naam.
Sasa soma andiko hiyo.
Yohana 17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndiyo. Unaona? Sasa maandiko yanasema kile ambacho kinatutakasa ni maandiko, ndiyo yanatutaka na ndiyo kweli, lakini hawa hawakubali kupenda kweli ili wapate kufanya nini?
Takasa kweli, kweli, kuokolewa.
Lakini walikuwa wanajifurahisha katika udhalimu, na ndio maana siku ya leo watu wengi wanajifurahisha, hata hao wanajifurahisha, si waangalie, hata wanajifurahisha, si unaona wanajifurahisha.
Udhalimu.
Sasa hii mambo ya kujifurahisha ndio itafanya watu wengi wapotee na kuangamia. Hadi Wakristo hao wanacheza lingala ndani ya kanisa.
Yaani Lingala imeingia na wapi na maneno ya huduma?
Hawa wanacheza lingala ndani ya kanisa. Sasa hao ni Wakristo hao na ni viongozi wa kanisa ndio wanacheza. Wanaonyesha washiriki kucheza lingala ndani ya kanisa. Imagine Yesu hakuja wapate, si atawatandika viboko. Na hapa ni Kenya, siangalie bendera ni ya Kenya.
Atawafukuza.
Hapa ni wakati Pope alikuja Kenya, sijui 20 what. Ni 2015 ama 2014. Wakati alikuja Kenya, si ndio alicheza? Yeye ndio alicheza ndani ya kanisa. Hapa Kangemi. Walikuwa huko ibada. Wakaweka lingala, watu wakacheza. Viongozi wa kanisa wanacheza ndani ya kanisa, kujifurahisha katika Tembea kwa makanisa hapo pata watu ni kujifurahisha tu, kujifurahisha.
Udhalimu.
Hii ndio mingi ndani ya kanisa.
Kanisa.
Si ukweli. Si ukweli. Pata anasoma kafungu kamoja na waambia wacha tusome kaneno kamoja, alafu watu wajifurahi, wajitumbuize.
Wajifurahishe.
Unaona? Na tunataka kwenda mbinguni. Tunataka kwenda mbinguni. Kwa hiyo wale ambao wanataka mambo ya kujifurahisha watapotea. Wataangalia angalia hawa nao. Vinanda vinawekwa kila mahali, watu wanacheza. Angalia. Nao wanataka kwenda mbinguni, lakini hii mfumo itateka watu wengi. Kwa nini? Watu wengi siku ya leo wanataka mambo ya kujifurahisha. Angalia. Unaona vile watu wanakatika kanisani siku ya leo? Mikatiko mpaka kuwekwa DJ, kazi yake ni kufinyaga kinanda. Unasikia tutulu tutulu tutulu. He! Yesu alipokuwa dunia hii, hata alipokuwa anahubiri, hakuna mtu alikuwa anafinya kinanda ili kushangilia na kinanda. Hiyo ni angalia, hiyo ni ukora ya shetani ameleta ndani ya makanisa. Hata hakuna kitu anasema, lakini mtu akinanda anapiga tutulu tutulu, yaani kuharibu ibada ya Mungu. Vituko ndio ziko kanisani siku ya leo. Sasa ukiangalia Ufunuo 17 mtumishi, hii leo mfumo huu ndio unateka dunia mzima.
Ndio.
Nipo Ufunuo 17 mstari wake ni wangapi? Nipo mstari wa 4.
Aya 17:4.
Wacha nikuonyeshe uje mfumo ambao Mungu alizungumzia kwamba utateka dunia mzima na utateka mpaka ulimwengu wa Kikristo, mpaka wafalme wa dunia watatekwa na system hii ama mfumo huu wa kikanisa.
Soma.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau,
Hii kanisa wanavaa mavazi ya rangi ya na ati na ati na ndio waliwaambia wavae hii mavazi.
zambarau, nyekundu, zambarau, nyekundu, zambarau, nyekundu. Hapana,
Mungu alisema watavaa zambarau na nyekundu.
nyekundu, purple, red,
Zambarau ni rangi gani Kiingereza? Na nyekundu. Unaona wanavaa zambarau na nyekundu, inaitwa purple and Unaona, hatukuambiwa wavae hiyo.
red.
Ni Mungu alitabiri kitambo watavaa mavazi kama na kile kinafanya wavae hivi, wanajifanya makuhani wa kitambo, lakini ukuhani uliisha.
Hayo wa kitambo,
Wanajifanya makuhani wa kitambo. Nani walivaa mavazi kama haya? Nipe kitabu ni kile cha Kutoka 28. Naam, kitabu cha Kutoka 28. Nipe Kutoka 28. Wanavaa kama makuhani wa kitambo, Ili wathibitisha kwamba wajifanye kwamba ni makuhani.
wa kitambo.
Nipe 28
2 alafu 5.
Twende.
Nao utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu
Mungu akasema utafanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri.
kwa utukufu na kwa uzuri.
Nipe mstari wa 4 na iseme
Ine inasema, na mavazi atakayofanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo
mavazi gani? Twende. Ndiyo. Soma. Watafanyiwa kanzu ya kazi ya urembo, watakuwa na vilemba na mishipi.
na kilemba na mshipi, nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Twende. Soma. Kwa hiyo walifanyiwa mavazi kama hayo ili watumike katika kazi ya ukuhani. Kwa hiyo walivaa mavazi hayo kwa sababu ya ukuhani.
Ukuhani,
Haikuvaliwa na Waisraeli wote, waliovaa walikuwa ni makuhani.
makuhani peke yake.
Sasa rangi gani walivaa? Twende.
Nao wataitoa dhahabu
Kwanza walikuwa na dhahabu.
na nguo ya rangi ya samawi.
Hapo unaona rangi ya dhahabu, ndio hii dhahabu. Twende.
Na nguo ya rangi ya samawi
Samawi ni bluu. Wewe unaona bluu hapa?
hamna,
Hapa hakuna bluu. Nitakuonyesha ni kwa nini hakuna bluu. Twende.
na ya rangi ya zambarau,
Zambarau unaiona, si ndio?
papo, na ya rangi nyekundu
Wamevaa zambarau. Twende. Nyekundu, red, ndio hii. Twende.
na nguo ya kitani nzuri,
Kitani nzuri, yani white, ndio hii wamevaa. Unaona?
ndio
Sasa hizi rangi ambazo makuhani wa kitambo walivaa zilikuwa zinalenga kazi ya Yesu. Ndio maana Yesu alipokufa msalabani, kazi ya ukuhani hii na walivaa wakati walikuwa na nguvu ndani ya hekalu.
iliisha.
Nipe kitabu cha Ezekieli. Hawakuvaa huku nje wakitembea. Hakuna mavazi ya kanisa watu wanavaa kutembea nayo huku kwa barabara. Hapana, inavaliwa ndani ya hekalu. Umefika Ezekieli eh?
Ndiyo mwalimu.
Sijui utasoma ngapi? Hebu 19:44 kama sijakosea.
19.
Hii 44 kama sijakosea mtumishi. Sasa mavazi matakatifu yalivaliwa na makuhani na walivaa ndani ya hekalu.
Wacha tu reverse. Hekalu
Na ilikuwa na kazi yake, ilikuwa na maana yake. Tuende.
ni 44:19.
Haya, barikiwa ndio hiyo.
Inasema, na watakapotoka kuingia ua wa nje,
Na isome. Angalia, tunasoma Ezekieli 44:19. Twende.
na watakapotoka kuingia ua wa nje, yaani ua wa nje wa watu,
Twende. Baada ya yaani wakitoka kuingia katika ua wa nje wa watu,
ndipo watakapoyavua mavazi yao
wataondoa, watavua mavazi yao.
walioyavaa katika huduma yao,
Unaona ile mavazi alikuwa anavaa katika huduma
watazitoa.
watatoa. Umemaliza andiko?
Bado acha tuseme, inasema na kuyaweka katika vile vyumba vitakatifu
Ndiyo. Walikuwa wanavaa kuweka ile mavazi ndani ya vyumba vitakatifu, ndani ya hekalu.
vitakatifu, nao watavaa mavazi mengine
Twende. Watavaa mavazi mengi.
mengine
Unaona? Kwa hiyo mavazi ya hekalu haikuwa inavaliwa kwa barabara, lakini hata leo unaweza ona watu ambao ni wa kanisa wanatembea na mavazi, wanasema ni matakatifu, ni mavazi ya kanisa, sijui ingine ya blue, sijui ingine ya red, sijui ingine ya white, orange, ingine ya green.
orange.
Hayo mavazi yalivaliwa na makuhani wa kitambo, lakini ukuhani uliisha. Ndani ya kuna ukuhani sahi. Nipe kitabu ni cha Waibrania 8:1. Baada ya Yesu kufa msalabani hakuna ukuhani tena.
Nani kuhani sahihi?
Kuhani ni nani?
Inasema, basi katika haya tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume
Twende. Nani? Aje. Yaani kuhani wetu ameketi mkono wa kuume
wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni.
Unaona, kwa hiyo yuko duniani. Nipo Waebrania 4:14.
4:14.
Waebrania.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu, Yesu.
Nani? Ati nani? Kwa hiyo sasa hakuna ukuhani wa mwanadamu hapa duniani. Makuhani wa kitambo Walikuwa wanachinja mbuzi, kondoo, walikuwa wanachinja ng'ombe. Makuhani wale wanachinja nini? Kwa hiyo hakuna ukuhani sasa, maana hakuna kuchinja. Yesu ndiye aliingia katika hekalu la mbinguni kama kuhani wetu baada ya kifo chake msalabani, akaingia na damu yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Nipe Waebrania 9. Waebrania 9 kama sijakosea mstari wa 22 ama 24 hapo. Nipe 24.
Aya 9:24 ndio nzuri inasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu
Barikiwa. Kristo Yesu hakuingia katika patakatifu Angalia, makuhani wa kitambo waliingia katika hekalu la duniani ambayo ilitengenezwa na mikono, lakini Yesu hakuingia yenye imetengenezwa na mikono.
palipofanyika kwa mikono. Mikono. Mikono ndiyo mfano wa patakatifu halisi,
Twende. Ndipo mfano wa patakatifu halisi,
bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu
aliingia mbinguni hasa, ndiyo utulia. Kwa hiyo Yesu aliingia mbinguni kama kuhani wetu, yeye ndiye mwombezi wetu, yeye ndiye anatuombea kwa ajili ya dhambi zetu, ili tutubu dhambi zetu na kuachana nazo, naye Mungu atatusamehe kupitia kwa nani?
zetu. Atatusamehe. Kristo Yesu wetu
Kama mwombezi wetu. Lakini hao wamejifanya makuhani wa siku ya leo, wanadai kusamehe dhambi za watu na wanadai kuunganisha watu na Mungu.
Na Mungu.
Lakini muunganishi wetu anayetuunganisha na Mungu ni nani?
Yesu Kristo.
Yohana wa kwanza 2:2, 2:1.
Inasema,
Anayetuombea ni Yesu. Hakuna mwanadamu anaweza kutuombea saa hii. Tuende.
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndiyo. Nini? Lakini
Na kama mtu akitenda dhambi,
kama utatenda dhambi, usiende kwa hawa, atakudanganya.
tunaye mwombezi kwa Baba,
Enda kwa nani?
Yesu Kristo mwenye haki.
Ati nani?
Yesu Kristo mwenye haki.
Ati nani?
Yesu Kristo mwenye haki.
Kwani hatuombei hata na Mariamu, tunaombewa na nani?
Yesu Kristo mwenye haki.
Unaona, kwani hatuwezi kusema Mariamu tuombee, hiyo ni makosa makubwa, haiko kwa Biblia. Anayetuombea ni Yesu Kristo mwenyewe Unaona, lakini wameacha maandiko.
haki.
Unaona?
Ndio.
Sasa mwanzo katika Agano Jipya hakuna kuvaa mavazi kama haya, maana haya yalivaliwa na makuhani peke yake, Hata kuvaa kofia na kufunga kilemba hakuna.
Peke yake. Hakuna.
Nipe kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 11. Hata kufunga kilemba hatufungi katika Agano Jipya, maana Yesu alikufa kama kuhani wetu. Sasa hakuna kufunga kilemba. Hata hiyo kilemba kuna kitu kinamaanisha. Wacha nikuonyeshe hiyo kilemba.
Naam.
11 kwanza, nipe 3. Twende.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Sikiza, kichwa cha kila mwanaume ni Kristo.
Kristo.
Twende.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
Kichwa cha mwanamke ni mwanaume.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Twende.
Kila mwanamume asalipo
Kila mwanaume anaposali ama anapoomba ama anapohubiri
au anapotubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Unaona, kwa hiyo mwanaume ambaye kufunika Nipe mstari wa 5.
kichwa. 5 inasema, bali kila mwanamke.
Na iseme Nipe 7 ndio nzuri.
7 inasema, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Unaona, na ndio maana sasa hivi tukisema tuombe, wanaume wote watatoa kofia.
Kofia.
Kwa maana najua mwanaume akiomba ama akihubiri hafai kufanya nini?
Kufunika kichwa.
Unaona? Lakini waangalie mtu anaenda kanisani akiwa amevaa kofia, na Yesu alisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa Sasa unaenda nyumba ya sala kuomba ukiwa na kofia, kama ukiwa umefunga kilemba na wewe ni mwanaume, maandiko yamekataa.
yote.
Hata ukienda kwa chifu unampatia heshima, unatoa kofia, unaingia, unamwambia ndiyo mkubwa.
Naam.
Lakini ukienda kwa Mungu wewe umefunga kilemba, wewe umevaa kofia, hawa wamevaa kofia kandogo kama kanjua kana kamba kuli hii. Mungu amesema wasivae wanaume ambao kuvaa hiyo kilemba ambayo ilikuwa inavaliwa na makuhani wa kitambo. Kuna kitu ilikuwa inamaanisha nini? Nipe Methali kama sijakosea, 4 mstari wa 9.
Methali.
Hiyo kilemba ilikuwa inasimamia nini?
Haya,
Saa hii hakuna mtu anafaa kuvaa kilemba ati anasema ni ama anafaa kofia anasema ni ya dini ama ni ya kanisa. Hapana. Hiyo iliisha. Soma andiko hiyo.
4:9 Methali inasema, atakupa neema kuwa kilemba, atakupa neema kuwa kilemba,
Na iseme ati unaona, Mungu alikuwa ametangulia kusema ya kwamba atatupatia neema kuwa Unaona, kwa hiyo neema ndio kilemba kichwa Sasa hakuna kuvaa nini?
kilemba kichwani. kichwani. Kilemba ya kitambaa.
Unaona, hii ya kitambaa achana nayo, kubali neema ya nani?
Ya Mungu,
ya Yesu. Lakini badala ya kuvaa mavazi ya kidini, maana watu wanatembea huko na mavazi wanasema ni ya dini. Badala ya kuvaa mavazi hayo, Mungu ametuambia ni mavazi gani tunafaa kuvaa. Nipe Timotheo kwanza 2 mstari wa 9.
Timotheo wa kwanza 2:9.
Timotheo wa kwanza 2:9.
Andiko nzuri inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Hiyo barikiwe. Na iseme. Hebu sasa sikiza vizuri, mwanamke ambaye unasema ni Mkristo na unaenda kanisa na unasema Yesu ni Bwana. Maandiko anasema vivyo hivyo na
Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
wavae mavazi ya kufunika uchi wao vizuri. Twende
pamoja na adabu nzuri.
waangalie siku ya leo, anatembea hapa akisema sina adabu, sina adabu, sina adabu, sina adabu, sina adabu, ndazi kidee, mandazi kidee, hana adabu. Maandiko anasema mwanamke avae mavazi ya Unaona, waangalie siku ya leo wako na adabu kweli?
adabu.
Mungu anasema wanawake wavae mavazi ya adabu kama haya. Si unaona hawa wako na adabu zao?
Naam.
Kwani nafikiria ni mrembo kuliko hawa? Hapana. Na wamevaa kwa adabu. Na si wamama, ni wasichana tu. Mwingine msichana utasikia hapa akisema ati mimi siwezi kuvaa kama shushu. Kwani huyu unaona kama anakaa kama shushu? Hiyo ni shetani anakuongelesha, anakuambia ati kuvaa hivi ni kuvaa kama shushu. Hiyo ni shetani anakuongelesha. Hii ukataa mpango wa Mungu wa jinsi Mungu amesema watu wavaa.
Wavae.
Unapata mama mkubwa ambaye unaweza kumuita mama yako, unaogopa hata kumuita mama. Kwa nini? Amevaa vibaya. Na ume sawa unaangalia akivaa vibaya, anatembea hapa nje akionyesha uchi. In fact ukiangalia malizia hii andiko hili kuonyesha uchi unaanzia wapi, unaanza wapi?
Inasema hivi, pamoja na adabu nzuri.
Twende. Maandiko anasema wanawake wavaa mavazi ya adabu kama haya.
Ya adabu
Si unaona haya kuna adabu?
Naam.
Si hata haya kuna adabu? Mavazi yako na adabu. Mtu akitembea atembee akionekana kuna adabu. Si mama mkubwa na akona watoto akinama hivi, mtoto anaanza kushangaa ni nini naona huku.
Adabu.
Hapana. Wamama wanaojiita Wakristo wanafaa kuvaa kwa adabu na wanataka kwenda mbinguni wanafaa kuvaa kwa adabu.
Adabu
Soma maandiko.
na moyo wa kiasi.
Maandiko anasema wawe na moyo wa
Kiasi, si kwa kusuka nywele.
Sasa sikiza hiyo andiko. Maandiko amesema si Unajua neno si, wale ambao wamesoma Kiswahili shuleni inamaanisha unakanusha.
kwa kusuka nywele.
Yaani si ni kukanusha, ni kukataa. Si kwa kusuka nywele. Wale ambao wanasoma pia Kiingereza wanajiita wasomi kabisa, inasema not with braided Unaona, Mungu amekataa.
hair.
Amesema not, amekataa. Not with braided hair, si kwa kusuka nywele. Na kama si kwa kusuka nywele inamaanisha hata mtoto wako hufai kushuka, Hata wewe hufai kushuka.
Kumshukisha.
Mungu amekataa mambo ya kusuka nywele si ya Mungu. In fact, ilianza na mwanamke kahaba alikuwa anaitwa Jezebeli. Nipe kitabu cha Wafalme.
Haya.
Watu wa Mungu wa Kristo ambao wanasema Yesu ni Bwana, nimeokoka. Wakristo ambao wanataka kwenda mbinguni hawafai kusuka nywele. Kwanza wacha hata kushuka yako, yaani wacha hata kuongezea, maana kuongezea hiyo ni ya shetani ndio inaongezea, si ya Mungu.
Naam.
Mungu alisema huwezi badilisha nywele moja kuwa mweupe ama kuwa mweusi, hata ingawa watu siku ya leo wanapaka rangi.
Mweusi.
Wanasema Yesu ulikosea kusema hivyo, tunaweza badilisha rangi zetu. Tunaweza weka rangi inakaa ya mchanga ama tuweke rangi inakaa ya gani?
Ya kiwi.
Sasa Mungu amesema, angalia, nani alishuka nywele katika Biblia? Nipe kitabu cha Wafalme wa Pili, nipe 9:30.
Inasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari,
Twende. Ndiyo. Jezebeli mwanamke kahaba akapata habari,
akatia wanja machoni mwake, akatia wanja machoni mwake.
ati Kwa hiyo wanawake ambao wanatia wanja machoni ni sawa na Jezebeli wa kitambo ambaye alikuwa ni mwanamke kahaba, Unaona?
Wa kitambo, kahaba na mchawi.
Malisia.
Inasema akapamba kichwa chake, Akapamba kichwa chake.
Akafanya nini? Kwa hiyo mwanamke wa kwanza ndani ya Biblia kupamba kichwa ama kusuka nywele nani?
Yezebeli.
Unaona? Na wewe unashuka nywele na unajiita Mkristo. Kwa hiyo maandiko yanasema hayo mavazi yanafaa kuvaa, mavazi iko na adabu. Huyu msichana au ni wasichana na amevaa mavazi iko na adabu.
Adabu.
Siku ya leo waangalia Wakristo wakiingia kanisani wanavaa mavazi ambayo ina adabu, ingine imekatwa huku, anaonyesha maziwa. Hiyo ni ya mtoto wako, ndio unyonyeshe na mume wako ndiye anafaa kuona, si ya kuonekana kila mtu, lakini mgongo wazi, mavazi juu imekatwa huku, ingine sijui huku, na mtu anajiita Mkristo. Maandiko amekataa. Watu wa Mungu wanafaa kuvaa mavazi ya adabu,
Adabu.
Kama yenye tumeona kama hii. Lakini siku ya leo tamaduni, mtumishi, tamaduni zinasema unaweza vaa vile unataka hivi, unaacha hizi nje, unaacha hivi, unaacha nje.
Naam.
Lakini Mungu anasema unaweza vaa mavazi ya adabu.
Ya adabu.
Mungu akisema uvae mavazi ya adabu, wanawake wanasema hapana, tunaweza vaa vile tunataka. Yaani Mungu angalii nje. Lugha ya shetani anakwambia Mungu angalii nje, anaangalia ndani.
Ndani.
Na Yesu alisema nini?
Tutawajua.
Kwa Kwa nini?
Kwa matunda yao.
Unaona, Yesu alisema tutawajua kwa matunda yao.
Yao.
Kwa nini? Nipe kitabu cha Marko 7:21.
Marko 7.
21.
Biblia Takatifu
Yesu alisema ndiyo Mungu anaangalia ndani ya moyo, lakini sisi tuliambiwa tuangalie wapi?
inasema
Tuliambiwa tuwajua kwa matunda yao. Ukitaka kujua kama utamjuaje? Soma andiko kwanza.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati,
Ndani ya mioyo ya watu twende. Kwa hiyo ili tujue ni mwasherati tutakujuaje?
kwa nje.
Sisi tunakuangalia kwa nje. Na ndio maana maandiko yanasema Suleimani alipokuwa anaangalia, nipe Methali 7.
Mithali 7.
Nipe Methali 7 anzia 7 ukifika mstari wa 10. Suleimani alipokuwa anaangalia, aliangalia akaona nini? Twende.
Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana, kijana mmoja asiyekuwa na akili,
Twende. Nikaona miongoni mwa vijana, yaani kijana mjinga.
akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani.
Soma. Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
Ndiyo. Nini? Unaona, Suleimani alijuaje mavazi ya kikahaba? Kwa hiyo ina maana ya kwamba kuna mavazi ya kikahaba, si ya Kikristo.
Kikahaba.
Kwa hiyo kuna mavazi ya Kikristo na kuna mavazi ya kikahaba kama hii, hii ya kikahaba. Makahaba ndio wanavaa mavazi kama hii, ili waonyeshe mwili, ili wanaume watamani wawafuate. Anavaa si through. Anavaa ikiwa inakatwa hapa, unaona inakatwa hapa nyuma, inafika hapa, inafika hapa. Sasa akitembea anaenda akisema ona hapa, ona hapa, ona hapa, ona hapa, ona hapa, ona hapa. Mambo ambayo si ya Mungu. Mungu alisema watu wake wavae mavazi ya adabu. Kwa hiyo Wakristo wa leo lazima waangalie, je, mavazi wanavaa ni Mungu alisema wavae ama wanavaa mavazi yao? Lakini kanisa hili la Kiroma likafika mahali pa kupotosha watu. Watu wameingia katika mtego, maana tumeambiwa mwanamke huyo, ama kanisa hili la Kiroma ndilo ambalo ni mama makahaba na machukizo yote ya hii.
Ya nchi.
Kwa hiyo machukizo yote ambayo unaona duniani yameletwa na huyo mama kanisa hilo. Unaona watu wanavaa hizi. Yes. Hizi watu wa Mungu hawafai kuvaa hizi za masikio. By the way, hiyo ni miungu Mwanzo.
Mwanzo. Haya.
Ukiangalia Mwanzo 35 nipo mstari wa 4. Hizi za kuvaa masikio hizi na zingine shingoni na zingine kwa mikono, hiyo ni miungu kulingana na Biblia. Soma andiko hiyo.
Inasema, nao akampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao,
Twende. Iliyo kwa hiyo ile ambayo inavaliwa mikononi kama bangili ni miungu.
miungu na pete na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Malizia. Ati na wanawake ambao walikuwa wanavaa hizo walikuwa wanavaa wakiwa katika ibada ya sanamu na ibada ya Baali. Nipe kitabu cha Hosea 2:13. Walivaa wakiwa katika ibada ya Baali. Kwa hiyo wanawake wa Kristo ambao wako katika ibada ya Baali, wako katika ibada ya Kristo, hawafai kuvaa pete za masikio. Soma andiko hiyo.
2:13 Hosea inasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyofukizia uvumba hapa alipojipamba kwa pete masikioni mwake
Twende. Sikiza siku za Mabaali Twende. Kumbe pete za masikioni ni za ibada ya Baali, lakini Wakristo wa leo wanaenda kanisani wakiwa na unaona.
ya Baali wamevaa.
Sasa wewe na ibada ile ambayo ya kitambo haina tofauti. Wanawake wa leo hawafai kuvaa pete za masikio na ingine kupaka kwa kucha, hiyo si ya Mungu. Hiyo ni kukosoa Mungu. Mungu akikupatia kucha nyeupe, wewe unamwambia hapana, Mungu ukinipatia kucha ambazo ni nyekundu, unamkosoa Mungu. Yaani unafikiria Mungu angekupatia kucha za green ama za purple, unafikiria hivyo? Angekupatia, lakini wewe unamkosoa. Shetani anakuambia kosoa Mungu. Anakuambia hivyo. Mwanamke aliyekuwa wa kwanza kwanza kujipaka rangi ni huyo, ipo Yeremia 4.
Yeremia.
4:30, kusikia.
Haya.
Mungu anasema wakati unajipaka unajifanya mzuri bure. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi, na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Twende. Mungu anauliza utakapotekwa utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu,
Inaitwa Valentine, mavazi ya Valentine. Twende.
ujapojipaa mapambo ya dhahabu,
Na usikie mambo ya Valentine si ya Mungu. Ati sikukuu ya wapenda nao.
naam,
Hiyo si ya Mungu, ni ya shetani. Soma andiko.
ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau,
Ndiyo. Ati ati ndiyo. Unaona, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau. Si hata wewe unaonanga kama umevaa vibaya, umejipaka marangi, Wanaume wameketi mahali wanakudharau, wanaanza kukuita 666.
wanakudharau.
Unasikia 666 666. Kwa nini umevaa vibaya? Anakuita 666. Lakini ukivaa vizuri, wanaume watakuheshimu, watajua huyu mwanamke ako na adabu zake.
Zake.
Hata ukiwa msichana, wanaume watakuheshimu kiasi cha kwamba utakuja kupata mwanaume aliye mzuri ambaye pia ako na heshima zake.
Zake.
Lakini ukijiachilia ukiwa mkora, unabaki kiukora, utapata mwanaume ambaye ni mkora kama wewe.
Kama wewe.
Utapata mkora kama wewe. Unaona? Mungu akisema wanawake wasivae suruali, wasivae trouser, wanawake wanavaa. So nisomee Kumbukumbu la Torati 22:5.
Torati inasema
Torati 22:5. Mungu amesema wanawake wasivae mavazi ya wanaume. Soma andiko hiyo.
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Kwani trouser inapasa wanaume ama ni wanawake?
Mwanamume.
Na ukitaka kuelewa siende usome Danieli 3:21. Uelewe kwamba suruali ama trouser ni za wanaume, si za wanawake. Ukitaka kuelewa nguo za wanawake ni rinda na skati, enda usome kitabu cha Nahumu 3 mstari wa 4 na 5. Mavazi ya wanawake. Sasa angalia, malizia andiko hiyo.
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Mwanaume asivaa mavazi ya mwanamume. Na ndio maana nikakuja hapa nimevaa skati, watu wangesema ala, ala, kwani yule mhubiri ameanza kuingia na anafutaka bagi ile kubwa, wangesema hivyo ama alirogwa.
Mwanamke ama alirogwa.
Hamwezi kubali niwahubirie, hamwezi. Kama ningekuja hapa na rinda ama skati, mwezi kubali niwahubirie, mngesema kichwa changu si vizuri, kichwa changu si vizuri. Kwa hiyo Mungu akisema wanawake ambao hivi kwa adabu, wanasema hapana, tutavaa hivi vile tunataka. Ndio maana unaona hata wasichana wakubwa unaona na wamama, unaona mtu amevaa kitu kimemshika, imemshika kabisa, inamuonyesha vile amekaa. Yaani unaona mahali kumeingia na ndani, unaona mahali kunainuka, unaona yaani hana adabu. Na ni mnene tu vizuri, lakini vile amevaa, unaweza shangaa. Sasa Mungu amesema kanisa hili, mtumishi, ukiangalia Ufunuo 17 na mstari wake, nipe mstari wa 9.
Naam.
Hii kanisa imekalia mnyama aliye na vichwa saba.
Saba.
Sasa hizi vichwa saba zinasimamia nini? Ufunuo 17 nipe mstari wa 9.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Wale walio na akili ambazo ziko na hekima,
Vile vichwa saba ni milima saba.
zile vichwa saba ambazo unaziona ni milima saba. Kwa hiyo hii kanisa imekalia milima saba.
Saba. Saba.
Siende Vatican upate imezungukwa na milima ngapi?
Saba.
Ndio hii Vatican imezungukwa na milima saba. Kando na hiyo, malizia andiko inamaanisha pia nini?
Aendelee kusema navyo ni wafalme saba
Ndio. Kwa hiyo hii kanisa imekalia wafalme wa dunia Filipo Ufunuo 17:18 ni kuonyesha hii kanisa imetawala mpaka wafalme wa dunia.
wa dunia. Ufunuo 17:18.
Twende.
Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa
Hii kanisa ambayo unaiona hii ni mji, kwa hiyo ni mji unaitwa City, Vatican City ni mji mkubwa
wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi
Kwa hiyo hii kanisa ni kanisa la kifalme, liko na ufalme juu ya wafalme wote wa dunia.
wa dunia.
Unaona? Sasa unakubali ya kwamba hii kanisa liko na ufalme na ufalme wake ni juu ya wafalme wote wa dunia.
Wa dunia.
Na ukiona Ezekieli 18 nipe 32 usikie. Ezekieli 16:32 nipe andiko hiyo, hebu sikia.
16:32 kitabu ni cha nabii Ezekieli.
Hii kanisa imekalia wafalme wa dunia hii. Hii kanisa hatari. Si unaona inahangaika na wafalme wa dunia, twende.
Inasema mke wa mtu azinie
Yaani kahaba, maana hii kanisa ni kahaba, ni mke wa mtu ambaye anazini badala, unaona, na si karibu ugali ama chai, hapana, vita hivyo.
akaribishaye wageni badala ya mumewe. Naam.
Malizia andiko.
Watu huwapa makahaba wote zawadi.
Kwa kawaida wanaume ndio wanapewa wanawake kahaba sawa, ili waende na wao.
Zawadi.
Soma.
Bali wewe unawapa wapenzi wako wote zawadi zako.
Lakini kanisa, yaani kanisa ni shugamami, ni tajiri kabisa, inapatia wapenzi wake zawadi, na wapenzi wake ni kina nani?
Zawadi. Wafalme wa dunia.
Wafalme wa dunia. Malizia andiko.
Na kuwapa rushwa ili waje kwako pande zote
Na kuwapatia rushwa, na ndio maana unaona wafalme wa dunia wanapatia rushwa na yeye wanaenda Tuone hii video.
kwake.
Yeye hakuji kwa masuala ya ibada peke yake, anashirikiana na wafalme wa dunia.
Wa dunia.
Maandiko yanasema hivi, Ufunuo 17:2, twende.
17:2 Ufunuo inasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye
Wafalme wa dunia wanazini na yeye.
Na yeye.
Sasa hii kanisa ni kahaba na inazini wafalme wa dunia, kataa mume wao.
Wake.
Sasa kanisa inaweza kataa mume kwa njia gani? Kama mwanamke anakataa mume wake kwa njia gani? Ana anaweza kuwa kahaba kwa njia gani? Nipe Warumi 7:2.
Jinsi ambavyo mwanamke anakataa mume.
Mwanamke anaweza kataa mume wake kwa njia gani? Nipe Warumi hiyo 7:2. Twende. Na iseme.
Inasema, kwa maana mwanamke aliye na mume
Hebu sikia, mwanamke aliye na mume wake
amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai.
Unaona? Kwa hiyo mtumishi, nikuulize swali, mume na mke nini kinaunganisha?
Sheria.
Kwa hiyo pia kanisa ambaye ni mke wa Kristo Yesu, kati ya mke ambaye ni kanisa na Yesu Kristo mume wake, nini kinaunganisha hapo katikati?
Sheria
Unaona? Kwa hiyo hii kanisa lazima likatae sheria ya nani?
ya Kristo.
Unaona? Lazima likatae sheria ya Kristo Yesu. Na sheria ya Yesu Kristo ambaye inaonyesha Yesu ndiye Bwana. Kwa mfano mtumishi, si mimi ni Bwana wa mke wangu.
Safi.
Sasa mke wangu ameunganishwa na mimi na nini? Na sheria.
Sheria
Ndio maana niko na mke na huyo mke tumeunganishwa na yeye kwa sababu ya sheria.
ya sheria.
Sasa huyu mke akiamua kwenda nje ya ndoa anavunja nini?
Sheria ya mume
Ya nani? Unaona? Ndivyo ilivyo na Kristo. Kristo ni mume wa kanisa.
wa kanisa,
Kwa hiyo yeye ndiye Bwana
wa mke wa kanisa.
wa mke wake, si ndio?
Naam, kanisa.
Ambaye ni kanisa. Sasa ni sheria gani inaonyesha Yesu kwamba yeye ndiye mume ama yeye ndiye Bwana? Nipe Isaya 58 mstari wake wa 13.
Isaya
Yeye sheria gani inaonyesha kwamba Yesu ndiye mume ama yeye ndiye Bwana? Soma andiko hiyo.
inasema hivi, kama kugeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Twende. Maandiko yanasema kama ukigeuza Mungu wako usiharibu Sabato.
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha
Twende. Mungu anasema Sabato ndio siku ya furaha.
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Ati siku ya Sabato ni ya nani?
Ya Bwana, ya Bwana, ya Bwana.
Ati ya nani? Ati ya nani? Endelea ndio tujue kwanza Bwana ni nani. Malizia andiko kwanza.
Yenye heshima
Ati ni ya kuheshimiwa. Oh, na kuna watu ambao wanasema hao watu kazi yao ni kuheshimu si?
siku Bwana, ukiitukuza Bwana
Nani alisema tuheshimu Sabato? Endelea. Nani alisema tuitukuze? Maana kuna wengine ambao wanasema hao kazi yao ni kutukuza si? Nani alisema tutukuze?
siku Bwana,
Unaona, ni kweli tunatukuza. Kwa nini? Bwana alisema tufanye nini?
tuitukuze kwa kutozifanya njia zako
Malizia. Kwa hiyo hiyo siku ya Sabato tunaitukuza kwa njia gani? Ya kutofanya njia zetu wenyewe.
wenyewe, wala kuyatafutia kupendezayo,
Malizia. Na hiyo siku si ya mambo ya Man U, Chelsea, hakuna. Malizia.
wala kusema maneno yako mwenyewe,
Hiyo si mambo ya hiyo si siku ya kuongea siasa. Malizia.
ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
Kwa hiyo ukitaka kupata furaha ya kweli ya Bwana ni kutunza Sabato. Sasa Bwana wa hiyo Sabato ni nani? Nipe Marko 2, nipe 28.
Inasema
Wacha tujue huyo Bwana ni nani? Bwana huyo Sabato ni nani?
basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Ndiyo. Unaona ati mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo ndiye Bwana wa Kwa hiyo Bwana wa Sabato nani?
Sabato, Yesu Kristo
Lakini watu wengi wa Kristo wa leo wanataka Yesu kama Mwokozi, lakini hawamtaki kama Bwana.
Bwana,
Unasikia akisema Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, ndio kwa nampenda Yesu. Yeye anampenda Yesu kama Mwokozi, lakini hamtaki kama Bwana.
Bwana bure.
Anamtaja Bwana. Marko 7:6, soma andiko hiyo.
Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo,
Kama watu kwa hiyo anamheshimu Yesu kwa midomo tu, anasema Yesu ni Bwana. Twende.
ila mioyo yao iko mbali nami,
Mioyo yao iko mbali nami.
nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndiyo. Kwa hiyo mioyo yao haiko karibu na Mungu. Kwa nini? Wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Wanadamu.
Malizia.
Nanyi mwaiacha amri ya Mungu, waiacha amri ya Mungu, wameiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Watu wamefanya nini? Watu wamefanya nini? Wamekataa amri ya Mungu. Unaona Wakristo wengi wamekataa sheria ya Mungu, amri ya Mungu, wanashika mapokeo ya wanadamu.
Wanadamu.
Ni wanadamu ndio waliopatia hayo mapokeo, haitokani na Mungu, ni mapokeo ya wanadamu. Sasa tuanze tuangalie sheria gani au wamekataa. Tumeambiwa ni Sabato.
Sabato.
Kwani Sabato ni gani? Ili tuelewe kwa nini hao walikataa, alafu tumalize. Tunauliza kwani Sabato ni siku gani? Lakini kwanza kabla hatujaangalia Sabato siku gani, lazima kwanza tuwasikie. Kwa maana kwanza waling'oa amri ya pili wakasema hawahitaji, si ndio?
Tuwasikie. Ndiyo.
Mpaka wale wanaabudu sanamu walikataa Sabato ya Mungu, wanaabudu sanamu hata wale walikataa amri ya Mungu ya pili ambayo inasema usiabudu sanamu, hata wale wanaabudu masanamu.
Sanamu. Sanamu.
Hiyo waling'oa, wakaamua tuitaki. Ukienda kwa catechism utaipata hiyo, lakini ukija kwa Biblia utasikia amri ya pili inasema usiabudu sanamu, usijifanyie sanamu ya kuchonga na usiinamie.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mungu amekataa.
Lakini ukienda kwa katekisimu yao utapata amri ya pili waling'oa, alafu akachukua ya tatu akapandisha ikakuwa ya pili, wakasema usitaje jina Mungu bure. Alafu akachukua ya nne wakaleta ya tatu, wakasema ikumbuke siku. Watu wanasema shika kitakatifu siku ya Bwana, ili usijue hiyo siku ya Bwana ni gani.
Naam.
Sasa siku ya Bwana ni Sabato. Sasa hiyo Sabato, mtumishi, kwanza ni ya kina nani?
Naam.
Kwanza walikataa amri ya pili, wanachonga masanamu kila mahali, wanaziweka kila mahali. Ukitembea hapa inaitwa hii barabara inaitwa aje ile iko pale Koma.
Naam.
Ukienda Koma hivi utaenda kupata kuna mahali ambapo kuna shrine huko, shrine ya sanamu hizi ziko. Sasa kwanza nisomee andiko Marko 2:27. Kwani Sabato ni ya Waisraeli, ya Wayahudi ama ni ya kina nani? Nipe andiko 27.
Marko 2. Maandiko matakatifu yanasema hivi, akawaambia, Sabato ilifanyike kwa ajili ya mwanadamu.
Na ati Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Wa kwanza alikuwa ni nani?
Adam.
Adam. Au wako hapa wote ni wanadamu.
Yes.
Na Sabato ilifanyika kwa ajili ya kina nani?
Wanadamu.
Sasa labda ujifanye mnyama useme hutaki Sabato. Maandiko yanasema Sabato ilifanywa kwa ajili ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Malizia.
Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Yaani maana yake Sabato, yaani mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya Sabato. Hapana, ni Sabato ndio ilitengenezwa kwa sababu ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Maana mwanadamu ndiye aliumbwa kwanza, alafu Sabato ikawekwa kwa ajili ya, yaani kama mwanadamu angekuwa Sabato Shika hiyo point.
Kwa ajili yake. Haingewekwa.
Kwa hiyo Sabato ilitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Shika hiyo point. Unaona? Sasa nataka kumaliza, lakini kabla sijamaliza lazima watu waelewe, je, hii siku ya Sabato ni gani?
Naam.
Wacha kwanza tuwasikie wao, kwanza walibadilisha. Wacha tuwasikie. Ni vizuri tuwasikie.
Repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law by God. It is the law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no. By my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in a reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. C. Enright, CSSR, in a lecture, Hartford, Kansas, February 18, 1884. The Catholic Church over 1,000 years before the existence of a Protestant, but the divine mission changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine.
Asante. Kwa hiyo natumai tumesikia hata kama sauti inaweza kuwa chini kidogo. Kwa hiyo huyu ni bishop ama ni cardinal wa kanisa la Roma. Anasema ya kwamba mara kwa mara nimepeana $1,000 kwa mtu yeyote atakayenionyesha kutoka Biblia, ni Biblia peke yake, kwamba ninafaa kutunza Jumapili. Na akasema hakuna sheria kama hiyo katika Biblia, ni sheria ya kanisa Katoliki peke yake. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze, lakini kanisa Katoliki inasema hapana, kwa uweza wangu nabadilisha Sabato, natoa Jumamosi napeleka Jumapili. Lakini akaendelea kusema pia, akasema kwa nini tunatunza siku ya kwanza ya juma Jumapili badala ya siku ya saba Jumamosi? Kwanza ameuliza siku ya Sabato ni gani? Akasema Jumamosi ndio siku ya Sabato
Ya Sabato.
Alafu akauliza kwa nini tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi? Akasema tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa Katoliki katika mkutano wa Laodikia walileta Sabato wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Jumapili ukienda kwa Wakikuyu wako na nyimbo ambazo zinaitwa nyimbo cia Rwimbo cia kiroho. Sasa kuna wimbo ambao wanasema mucemanio wa Setani na andũ ake nĩmacemanitie mũciĩ mũnene meciria ũrĩa mekũnina kanitha makĩtua mawatho na kũhĩtũkia. Yaani kulikuwa na mkutano mkubwa wa shetani na watu wake, wakatafuta vile wataharibu kanisa, wakaamua kupitisha sheria zao na wakatafuta vile wataharibu kanisa. Sasa wao wamesema walikuwa wamekutanika katika mkutano wa Laodikia mwaka wa 336, wakapitisha kwamba Jumapili ndio siku ya ibada. Lakini hebu sikia, naomba nisome mafungu machache alafu nimalizie pale. Huenda Wakristo hawajajua sababu siku gani, lakini tunaweza kuonyesha sababu siku gani alafu tumalize. Naomba uangalie, ukiangalia katika Biblia kitabu cha Luka 23, Wakristo wote wanakubali kifo cha Yesu msalabani, si ndio? Ukiangalia 23:44 inasema hivi, twende.
Naam. Inasema hivi: hapo ilipokuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ilikuja pata saa 6, twende.
Jua lilipungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati.
Ndiyo, ndiyo.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mkononi mwako naiweka roho yangu.
Kitu gani? Alipo hali Yesu akafa.
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Sasa Wakristo wanajua Yesu alikuwa msalabani siku ya Ijumaa, wanaita Good Friday ama Jumaa, Jumaa njema, wanaita Good Friday.
Friday.
Sasa Good Friday ambayo Yesu alikuwa msalabani ni Ijumaa. Nipe mstari wa 54, twende.
Na siku ile
Siku ile ambayo Yesu kafa msalabani, ati ilikuwa siku gani?
ilikuwa siku ya maandalio,
Kiingereza inaitwa Preparation Day, na ukisoma pia Kiingereza Good News Bible inakuambia it was Friday.
Friday.
Haya, malizia.
Na Sabato ikaanza kuingia.
And the Sabbath was about to begin. Kwa hivyo tukitoka Preparation Day Ijumaa tunaingia Sabato.
Sabato.
Hiyo ni Biblia. Malizia.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya.
Sasa achia pale ile 28:1. Tukitoka Sabato tunaenda siku gani?
Mathayo.
28:1.
Aya, Mathayo 28:1, Biblia Takatifu inasema hivi: hata Sabato ilipokwisha,
Na iseme baada ya Sabato kuisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene na Maria yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi.
twende. Walipata Yesu?
Hapana.
Hawakumpata. Kwa hiyo inamaanisha Yesu alikufa Ijumaa, akakaa kaburini siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili akafufuka. Je, wanafunzi wake walienda kanisani siku ya Jumapili baada ya Yesu kufufuka? Marko 16:12.
Marko 16:12.
Yesu alipofufuka alipata wanafunzi wake wakienda kanisani na aliwaambia wasiende ama waende kanisani. Twende.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Akatokea wanafunzi wake, twende.
ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Kwenda. Yesu aliwaambia wageuke waende kanisani.
Hapana.
Sasa Wakristo walitoa hii wapi? Ni serikali ya mpinga Kristo, serikali ya kikanisa waliamua kubadilisha sabato ya Mungu, akatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na Wakristo wote wanafuata bila wao kujua.
Jumapili
Hata mimi sikuwa najua, hata mimi nilikuwa naenda huko sikuwa najua mpaka nilipojua.
kujua.
Si hata wewe umejua leo.
Naam.
Hata wale ambao wanajiita Waislamu, hebu sikichukua Qur'ani tuonyeshe hata Waislamu wanajua sababu siku gani, ni wao hawataki kutunza wakiwa wanajua Qur'ani hii inawasaidia. Hebu nipe Qur'ani. Nipe Qur'ani, nipe 10 na nipe 7:63 ama nipe 16:24. Hii inaweka vizuri. Angalia moja katika hizo.
Aya 7,
163.
Suratul Araf inasema hivi: nauliza habari ya mji uliokuwa kando ya bahari, wakivunja Sabato, Jumamosi ya mapumziko, Jumamosi ya mapumziko, Jumamosi ya mapumziko,
Haya. Ndio. Twende. Ndio. Ati Sabato ni kwa hiyo hata Waislamu wanajua Jumamosi ndio weka Qur'ani chini.
Sabato.
Unaona wasomi wenye waamini Biblia sana wanaamini kitabu ya shule, si ndio?
Naam. Naam.
Mtu yeyote ambaye ameenda shuleni amefika hata university ako na PhD, amepita class 1, hebu sikia class 1. Hii inaitwa grade 1, grade 1 ni syllabus. Grade 1. Hebu sasa nisomee kwanza, nisomee Walawi 23:3. Alafu nikuonyeshe kwa nini tunasoma hii.
Walawi 23:3
Tunataka kuhakikisha hakuna mtu hapa atatoka hapa akisema sijajua sabato siku gani. Haya, kwanza soma hiyo.
inasema mtafanya kazi siku sita.
Twende. Mungu akasema tutafanya kazi siku ngapi?
Sita.
Twende.
Lakini siku ya saba, ya saba, ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
Ati siku gani? Siku gani? Twende. Kumbe sabato si yetu, sabato ni ya siku ya saba, si ndio?
siku kustarehe kabisa. Naam kabisa.
Na tumeambiwa ni siku ya kustarehe Haya, malizia.
Kusanyiko takatifu,
Kwa hiyo kama Wakristo wanataka kukusanyika, wanafaa kukusanyika kusanyiko takatifu siku gani?
Sabato.
Hii makusanyiko ingine Mungu ajui, anajua kusanyiko moja ya Malizia hapa.
Sabato. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Ni na tunaona hiyo Bwana ni nani?
Yesu Kristo
Unaona, kwa hiyo watu wakikataa sabato wamekataa sabato ya nani?
ya Bwana Yesu Kristo.
Nani? Sasa soma hiyo kitabu kurasa 46. Usikie siku ya saba ni gani?
Yaani tunarudi class 1.
Wacha tuwarudishe watu class 1. Maana walisoma wakafika huko PhD wakasahau.
Hatari sana.
Wakasahau mahali walianzia.
Days of the week.
At the days of the yani siku za juma.
Week.
Twende.
There are 7 days in a week.
Kuna siku saba za juu.
Ya juma.
Hebu soma ya kwanza inasemaje?
Sunday is the first day of the week.
Si hata uite mtoto hapo wa shule wa class 1 ama class 2. Maana inasoma class 1, class 2 inafanya kama review.
Revision.
Mwite hapo mwambie nipelekee the days of the week usikie kama atapeleka hivyo. Malizia saba inasema aje?
Saturday.
Ati
Saturday is the seventh day of the week.
yaani Jumamosi ndio siku ya saba ya juu.
Ya juma.
Ukiita mtoto wa class 1 hapa atapeleka. Tulikuwa tunapeleka hivi the days of the week. Tulikuwa tunapeleka the days of the week, tunaimba kama wimbo Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday.
Wednesday, Thursday, Friday and Saturday.
Hurra!
Nafurahi ukiruka juu.
Sasa hao walisahau. Walisahau, lakini mimi nakumbuka. Kwa hiyo Sabato Jumamosi kulingana na Biblia, kulingana na Qur'ani na kitabu cha shule.
Jumamosi ya shule.
Wewe leta chako chenye kinasema Sunday ndio Sabato.
Hata kamusi mwalimu.
Hata ukileta kamusi itakuonyesha hivyo. Hata dictionary itakuonyesha Sabato ni Jumamosi.
Mosi.
Situsimame tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Haleluya.
Amina.
Bwana awabariki sana. Mungu anawapenda na wajali, na angependa tuelewe kweli hizi. Hatuna haja ya kuingilia mtu yeyote. Kusudi letu ni kugundua kweli vile ulivyo ndani ya maandiko, na kama uko na hoja unaweza kuleta, ama unaweza kuwa na swali unaweza kuleta. Tuko tayari, Mungu atusaidie tujibu. Ukiwa na hoja tunaweza kupatia mic, hata utetee hapa, useme Jumapili na kubalika kwa sababu ya hii na hii na hii, na sisi tukufuate, tufuate ukweli huo. Lakini kama una ukweli huo, tafadhali amini ukweli wa Yesu ukaokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane wali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tungependa tuombe. Bwana wabariki sana. Nyinyi ni watu wa Mungu, ndio maana mmekuja kusikiza. Tuombe. Wale walio karibu tusimame tuombe. Mungu awabariki sana. Usikubali kuchezea Mungu na miguu ambayo Mungu amekubariki nayo. Mungu ndiye amekubariki na hiyo miguu, na neema zake ni nyingi sana kwako. Ndio maana uliamka asubuhi na hiyo miguu kakuleta hapa. Alikuleta hapo akiwa na kusudi njema. Tunaomba. Utukuzwe mfalme wa mbingu na nchi, na Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni. Angalia mzee huyu, angalia huyu mama, na angalia huyu kijana ambaye amesikiza neno lako kwa uaminifu. Angalia wamejinyima na wakati wao wakaja kusikiza neno lako. Baba, usiwache bure, nena na wao, wasukume ndani ya mioyo yao, ili wakapate kuamini ujumbe ambao umetubariki nao jioni ya leo. Wengi sikupenda kwao walizaliwa, wengine wakalelewa katika ibada ambazo hawakuelewa kwamba si ibada yako, lakini si leo wameelewa kutoka katika maandiko ya kwamba ibada yako ya kweli ni ya siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, si siku ya Jumapili wala si Ijumaa. Basi wasaidie wanapofanya uamuzi wa kuamini kweli zako, na ili kwamba kuwabariki na kubariki kazi zao na biashara zao. Zaidi mno, ninakusihi jioni ya leo na usiku wa leo katulinde, tupe nafasi ya kesho kwenda kujifundisha, na ni katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana wabariki na neema ya Bwana iwatoshe jioni ya leo tunapoenda nyumbani.